Injili imeharibiwa na wajanja. Mtu anashuka nywele, mwanaume anahubiri Yesu. Vipofu wamekaa pale, maelfu za watu wanamsikiza. Vipofu, mwanaume ameshuka nywele anahubiri Yesu. Vipofu wamekaa pale wanamsikiza. Ha? Ni wapi ambao tunaenda? Enyi mnayesema mmeokoka, amuoni mnapotoshwa? Amuoni mnadanganywa? Safari tunayoishi ni safari ngumu, na shetani amechukua roho nyingi sana duniani. Shetani amechukua roho nyingi sana, tena sana, tena sana. Shetani amechukua roho nyingi tena sana. Nitazame tu, roho yako imechukuliwa. Kwa sababu ungelikuwa roho yako ijachukuliwa, ungekuwa unatii na kufanya vile maandiki nasema, na unafuata vile unaofundishwa katika madhabahu. Shetani amekunyakua na hujui kama amekunyakua. Hautaki maonyo, unakuja kunidanganya. Safari hii kama bado uko tayari, funga virago vyako, rudi Misri. Kama bado mwanadamu haujakuwa tayari kumfuata Yesu na kumtumikia Yesu, unaona sheria ya Yesu ni ngumu, funganya virago zako, rudini Misri, mwende mkaitumikie dunia. Kama bado unaona ya kwamba unataka dunia, kama unaona ya kwamba bado unataka kupendwa, funganisha virago zenyu, rudini kule Misri. Dunia inalinganishwa na vitu gani? Unasema umeokoka, lakini yale unayoyafanya haimpendezi Yesu hata kidogo. Mnanena paka katika lugha, lakini unapotazama mienendo za ule mtu anayenena katika lugha, unamhurumia na kulia hata machozi. Mnadanganya roho nyingi kwa ajili ya kushibisha tumbo zenyu. Wengi wamekataa maonyo, wengi wamekataa kukemewa, lakini nakwambia siku inakuja, siku inakuja na ina